Mzee huyu anaishi na mawazo mazito huku akiwa anahangaika kulea watoto wake 7 baada ya mke wake kuwaacha ghafla na kwenda kuishi na mdogo wake wa kiume. Je, mama mwenye watoto 7 anawezaje kuwaacha watoto wake na kuamua kuishi na mdogo wa mume wake, yaani shemeji yake? Ni jambo linaloumiza na la kushangaza sana. Tumeweza kufunga safari ndefu mpaka kufika kwa familia hii, nao wanakwenda kutusimulia undani zaidi wa kilichotokea.
Tulijaribu kuulizia na kufuatilia mpaka tukajua anapoishi, na utapata kuwasikiliza wote watatu kwa pamoja.
Brother yake nampenda sana juu yeye amenikubali jinsi nilivyo.
Kwa majina naitwa Simon Mrefu Muyeho. Niko na miaka 56.
Simon mwenye umri wa miaka 56 ni baba wa watoto 7 na anaishi nao wote kwenye nyumba moja. Kama unavyoona mwenyewe, maisha yao ni magumu kupita maelezo. Nyumba wanayoishi haina hata mahitaji ya msingi ambayo unaweza ukasema kwamba ni nyumba imekamilika. Kwenye upande wa mazingira ya kulala ni changamoto kubwa, kwa sababu hawana hata godoro. Hulazimika kulala chini, tena kwenye mkeka. Na baba yao hana cha kufanya zaidi ya kukaa pembeni yao usiku kucha akiwa anawatazama na kujiuliza kwa huzuni, je, maisha yangu yatabadilika kweli? Ipo siku na mimi nitakuwa na pesa?
Sasa hiyo shida hiyo niko nayo,
Anasema amepitia mambo mengi sana maishani mwake, kiasi kwamba kuna wakati alijiuliza, kwa nini mimi kila siku? Mbona shida na mateso yananifuata mimi tu kila siku na sio wengine? Ana mdogo wake wa kiume ambaye anafanya kazi ya bodaboda. Kazi yake ni kubeba watu na mizigo hapa mjini.
patikana ndugu yangu mdogo akaja akamchukua, shauri alikuwa na pikipiki.
Anasema kuwa huyo mdogo wake ndiye aliyekuwa anampeleka mke wake kazini na kumrudisha nyumbani kila siku, na ndipo taratibu akamchukua kabisa. Tangu siku hiyo mke wake aliacha familia akaenda kuishi na mume wake mpya ambaye ni mdogo wa mume wake, huku akiwaacha watoto wao 7 mikononi mwa baba yao ambaye sasa ndiye aliyebeba jukumu zito la malezi, chakula na kila kitu.
Je, hata kufuatilia tulifuatilia, lakini
Nilijaribu kuongea na mdogo wangu, nikamuomba amrudishe mke wangu, lakini alikataa. Lakini mimi sitakata tamaa juu ya mke wangu. Hali ikiendelea hivi, nitafika mpaka kwa uongozi wa mtaa kutafuta suluhisho la tatizo hili. Anasema hakukimbilia kwenda tu kwa viongozi wa mtaa kwa sababu ana mzigo mkubwa wa kuwalea watoto. Akianza kukimbizana kwenye ofisi za viongozi atapoteza muda mwingi mno, ili hali bado anahitaji kuwa karibu na watoto wake, lakini pia atatafuta riziki kwa ajili ya kuwalisha. Na najua kabisa kuna siku itafika nitaamua kufuatilia swala hili kwa nguvu zangu zote. Kila anapomuuliza mdogo wake kwa nini amemchukulia mke wake, mdogo huyo hukataa kila mara. Lakini watu wengi wamekuwa wakimuona akiwa naye mjini, na kila mdogo wake anapohisi kwamba kaka yake mkubwa ameshagundua jambo hilo na kujua wapi alipo, huwa anahama nyumba mara kwa mara, ili mradi tu sehemu anayokaa isiweze kujulikana. Niliamua kumpa muda amfaidi mke wangu, huku mimi nikijitoa kwa ajili ya watoto wangu, lakini akaye akijua kwamba hiyo hali haitadumu siku zote. Nikishapata nafasi tu nitamfuatilia hadi anieleze alikompeleka mke wangu. Simon anasema kwamba hajawahi kuelewa kabisa ni kwa nini mke wake aliamua kuwaacha, na ukiangalia tayari alikuwa ameshamfungulia biashara ndogo ambayo ingeweza kuwasaidia kuboresha maisha yao. Lakini hapo ndipo mdogo wake alichukua nafasi hiyo, kwa sababu alikuwa anampeleka kila siku kazini asubuhi na kumrudisha jioni. Na siku moja tu walichukua uamuzi wa kuishi pamoja ghafla, bila hata kufikiria kuwa mwanamke huyo ni mama wa watoto 7 na pia ni shemeji yake, yaani mke wa kaka yake. Mzee huyu mwenye umri wa miaka 56 anadhani umaskini huenda ndio sababu iliyopelekea mke wake kuchukua maamuzi hayo ya kuondoka, kwani hakuweza kumtosheleza mahitaji yote aliyoyahitaji. Anaamini kwamba watu wengi wenye pikipiki ambao wanafanya kazi ya bodaboda huwa wanapata pesa sana, hivyo kulinganisha hali yake na watu hao ni ngumu. Anasema haviendani kabisa, na hiyo ndio sababu huenda mke wake alivutiwa nayo na hatimaye wakapendana na mdogo wake. Angalia nyumba yetu ilivyo, hata ndani tu ni kama jalala. Mke wangu ndiye aliyekuwa akiisafisha na kuipangilia kila kitu, na ukiangalia sasa hivi watoto wako wengi, lakini hakuna anayejali kuiweka sawa. Yeye na mke wake waliishi kwa miaka mingi pamoja, na kama unavyoona watoto wao sasa wamekuwa, wengi wao wanasoma shule, na yeye hupambana sana kuwalipia ada pamoja na kuwapatia mahitaji yao ya shule.
amekuwa tu wazimu hapa 2021 juzi tu.
Mke wake aliachana nao mwanzoni mwa mwaka 2021 na sasa ni miaka 4 na miezi kadhaa tangu alipoondoka. Mzee huyu anasema kuwa kabla ya kuondoka, mke wake alikuwa na tabia nzuri sana. Alikuwa mke mwenye upendo, alikuwa anajali sana watoto wake pamoja na baba yao. Walikuwa na mahusiano mazuri. Na mzee huyu Hakuwa hata na chembe ya fikra kuwa yote hayo yangefika mwisho ghafla. Moja ya changamoto ngumu zaidi anazokumbana nazo kama baba anayewalea watoto 7 peke yake ni pale watoto wanapomuuliza mama yao yuko wapi na kama atarudi au la, pamoja na maswali mengine mengi yanayohusiana na kutokuwepo kwa mama yao, huku yeye akiwa hana majibu ya moja kwa moja kwa maswali hayo ya watoto wake. Jambo hilo limekuwa likimuumiza kichwa sana.
Msaada wenye mimi niko na mahitaji mengi.
Mzee huyu anasema kuwa anahitaji msaada. Kama unavyoona hawana hata godoro, wanalala chini tu. Changamoto ni nyingi sana, kuanzia tu vifaa vidogo vidogo vya nyumbani hadi chakula. Yote hayo ni kwa sababu hana kazi yoyote ya uhakika ya kumletea kipato. Kazi yake ni kutengeneza vitu vilivyopasuka kama vile mabeseni na madumu ya plastiki, lakini hiyo haiwezi kuwalisha familia nzima. Aliweza kutoa maombi yake kuweza kusaidiwa kwa yeyote anayeweza kumsaidia ili aweze kuwalea watoto hawa, na ndio maana aliweza kuomba msaada kwa watu waweze kumsaidia ili kupunguza changamoto zake. Baada ya sisi kufuatilia na kujua mahali alipoenda kuishi mke wa mzee huyu, tulitumia muda wetu pia kumtembelea na kumsikiliza upande wake ili tujue sababu hasa iliyomfanya kukimbia familia yake ni ipi.
Okay, mimi naitwa Farida na mimi ni
Mke wake anaitwa Farida. Farida anasema kuwa yeye ni mfanyabiashara, aliolewa na Simon na walizaa watoto 7 pamoja, lakini anaongeza kuwa mume wake alianza kubadilika na kumtendea vitu vibaya kwa kumnyanyasa na hata kumtukana mara kwa mara.
mpiga kabisa, na tulikuwa na watoto 7 na yeye mwenyewe alikuwa anafanya kazi ya watchman.
Mume wangu alikuwa akilinda, yani alikuwa mlinzi, na alikuwa anarudi nyumbani asubuhi akiwa amevuta bangi huku akiwa amelewa, na akifika tu alikuwa anaweza hata kumpiga mtu bila hata sababu yoyote. Aliacha kabisa kuipambania familia yake na tuliishia kulala njaa, yani kula nyumbani ilikuwa ni mpaka mimi mwenyewe niamue kupambana kutafuta chakula. Kwa maneno mengine, alikuwa mume asiyejali na asiyewajibika chochote kwa familia yake.
Nini mbaya hataki kusema.
Anasema hiyo ndiyo sababu iliyomfanya atekeleze familia yake na kujikuta akimpenda mdogo wake na mumewe, yaani shemeji yake, ambaye alionekana mwenye upendo na anayejali zaidi. Sasa anaishi na shemeji yake na anasema ameridhika kabisa na maisha anayoishi sasa.
Kataza wasijaribu kuja karibu yangu, juu alisema wakikuja karibu yangu atawaua.
Watoto wake hawaruhusiwi kumtembelea kutokana na maagizo aliyotoa mwanaume huyu. Ndiyo maana hajawahi kurudi kuwaona kwa sababu asingeweza kuwakuta, na hiyo ni kutokana na kauli ya mume wake. Hata hivyo, anasema kuwa anakutana na mtoto wao wa kwanza mara kwa mara anapotoka shule. Mume wangu alikuwa mtu mzuri sana hapo mwanzoni, lakini baada ya kupata mtoto wa 7 alianza kubadilika kabisa. Akaanza kuvuta bangi, kulewa na kufanya mambo mengine ambayo siwezi hata kuyaelezea.
Okay, brother yake mdogo hana shida sana na mimi.
Anasema anampenda sana shemeji yake, yaani mdogo wa mume wake, kwa sababu anajua jinsi ya kumjali mwanamke na kumfurahisha, jambo ambalo hakuwahi kulipata wakati kipindi kile alipokuwa anaishi na mume wake huyo wa mwanzo.
Alikuwa ni kama shemeji yangu na alikuwa anafurukurana na bwana yake ambapo yeye ni ndugu yangu.
Huyu mwanamke alikuwa ameolewa na kaka yangu na alikaa pamoja kwa miaka mingi, lakini kiukweli hawakuwa wanaishi kwa amani. Ndio maana huyu mwanamke alipitia mateso makubwa sana, na mimi nikamchukua kama mkimbizi kwa sababu alihitaji mazingira tofauti ya kumpumzisha. Simon aliyekuwa mume wa huyu mwanamke ni kaka yangu. Kadri siku zilivyopita, tukajikuta tumeanza kupendana kwa dhati.
Huyu jamaa pia naye vile alienda na mabangi zake.
Mimi nampa kila kitu anachohitaji. Anasema ulemavu wa mwanamke huyu ulitokana na mateso aliyoyapata kutoka kwa mume wake wa kwanza, na sasa anaishi naye huku akimlinda na kumfanya ajisikie kwamba yuko sehemu salama. Ingawa wanaishi kama mume na mke, hawajaoana rasmi na hawana mpango wa kupata mtoto. Hatuwezi kusema nani yuko sahihi na nani hayuko sahihi, kwa sababu kila mmoja anamlaumu mwenzake. Lakini ukweli ni kwamba watoto hawa wanahitaji msaada mkubwa ili kuweza kuishi, kwani baba yao anahangaika peke yake kuwalea. Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, wewe ulikuwa una lipi la kusema juu kwa familia hii? Unaweza ukamwambia chochote mtu aliyehusika kwenye kisa hiki. Unaweza ukaweka neno lolote kumwambia Simon au aliyekuwa mke wake au mdogo wake Simon aliyemchukua shemeji yake na kumfanya mke wake. Weka komenti yako na wataiona. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.